Takatifuza kama ulivyobariki sadaka ya Abel, ili kile alichokutolea kila mmoja wetu kwa heshima ya adhama yako kifae kwa wokovu wa wote, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa damu ya mwanao na nguvu za Roho Mtakatifu ulipenda kuwakusanya tena kwako katika umoja wanao wote ambao hatia ya dhambi iliwapeleka mbali nawe. Nao watu waliokusanywa na umoja wa Utatu Mtakatifu watambuliwe kuwa kanisa, mwili wa Kristo na hekalu la Roho Mtakatifu, kwa sifa ya hekima yako iliyo ya namna nyingi. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Twaeni, mnywe nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya Agano Jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tusalie sala Mwokozi wetu na sisi kwako mafundisho yaliyokimungu tunayathubutu kusema: Baba yetu.
Basi tusikilize matangazo ya leo. Leo ni Dominika ya 16 ya mwaka A wa Kanisa. Dominika ijayo ni Dominika ya 17 mwaka A wa Kanisa. Pia itakuwa ni Dominika ya sherehe ya parokia yetu. Usafi na usimamizi wa Dominika ijayo utakuwa zamu ya jumuiya zifuatazo: Mtakatifu Rosa wa Lima.
Saa 2:30 asubuhi. Tafadhali naomba tuzingatie mabadiliko haya ya muda. Misa ya tatu itasimamiwa na jumuiya za zamu wakishirikiana na makamu mwenyekiti wa kanda. Waamini wote tunahimizwa kuvaa sare zetu za parokia. Vitenge bado vipo, kwa hiyo tunaomba kila mmoja wetu ajipatie ili siku hiyo tuipambe sherehe yetu kwa sare za parokia. Waamini wenye